Luganga saibona kubangaiza. Luganga saibona kubangaiza. Luganga lubalo saibona kubangaiza. Lubanga lubalo saibona kubangaiza. Luganga lubalo saibona kubangaiza.
Iwe ni mwili wangu, sitotoka. Iwe ni mwili wangu, sitotoka, sitotoka.
Tula babu. Sema nini? Wewe mtoto wewe snitch. Oe. Oe mwanangu wewe nikifikiri mwana kumbe mwanangu wewe sio mwana wala nini? Kumbe kunguru tu mmoja au sio? Wewe unaniachaje mwanangu katika mazingira kama yale mwanangu afu unachekecha? Ah, kwa hiyo mwanangu tunaishi wote katika ghetto nini, tunakaa, tunapanga, tunafanyaje, tunapiga manani makazi wote. Wewe unachukulia poa mwanangu, mimi unaniacha katika misala. Babu, wale watu sio watu wazuri babu. Wamenigonga. Ila nini baridi mwene tu. Fresh, haipingwi wala haipindishwi. Wewe unachukulia poa. Haina noma mwenetu. Na wewe atakukuta misala.
Gusa babu, gusa.
Gusa. Wewe unachukulia poa nini mdogo wetu?
Niliyoyasema ndiyo ambayo yameonekana muda sio mrefu. Naona umekipata cha mtema kuni au kichwa mtu akanga manyoya. Mimi nilijua tu. Unajua kuna wakati unataka kumwangalia mtu mwenyewe anakwenda kumtibu mtu ambaye kachanganyikiwa. Wewe mwanangu mdebwedo umelegea. Ile ngingili ngatu tunaiweza si wenyewe makomando, mahipapu. Yaani mimi kuna wakati ninapokuambia nikimshika yule na mbinya yule, yaani kama anaweza kuongea angekwambia. Kuna sehemu na mbinyaga anakuwa kama mdogo anajikunja Capleton yule. Sasa shangaa umekuja hapa kikili kikili zako eti wewe unaangalia unafanya nyimbo nyingi. Kitu kidogo huyo kazima. Na unishukuru mie maji ya usoni wewe. Nisije kupiga mimi maji ungekuwa mzima kabisa mpaka sasa hivi tungekusahau. Haya, niulize swali sasa hapo hapo.
Yaani mwanangu mimi nakaa na lukaluka na manani wewe na watoto lakini baridi. Mimi nimeruka naye fresh, wewe unaogopa vichunchu wale wawili. Mimi ningegusa huyu kwa ningegusa wale vichunchu wewe kufanya nini mwenetu mpaka ona nini unachimba.
Oya, kwani wewe unataka mazingira gani babu? Maana mimi nimekaa leo sielewi naona magwanda naingia nani nikajua mapoti. Mimi kama bora nichimbe kwa sababu gani unajua ni time moja. Miguu yako ndo defender babu. Maeneo kama yale pale sio kulegalega. Ukilegalega tu mimi kamatwa. Unaelewa? Wewe unataka mazingira gani wale wazee?
Au si? Kwa hiyo mimi mwanangu miguu yangu defender yangu imeishia pale, si ndio? Wewe mwenetu ile umechukua nani umechekecha. Baridi sio kesi. Sema nini? Wale waone walikuwa wanataka begi. Au sio bwana? Lile begi lile ambalo tulio mzima ule demu usiku yule. Au sio bwana? Katika lile begi kuna mdoli.
Vipi mzee, utaendelea na mambo ya ratiba au ndo kushne babuji, yani umeshindwa? Tujue sisi kama familia.
Washemeji, anayoyasema mpwao yuko sahihi sana. Na haya ndiyo yanayonikutaga mimi siku zote hizi. Natumia pesa nyingi na mafanikio hakuna. Ile hali unavyoiona ndo vile vile. Na ndio maana tulivyokuwa nakuja nikakwambia tafuta mtu sahihi.
Washemeji, kweli nimeshuhudia mwenyewe. Na kwa hapa sina neno la kuongea. Labda kwa kuwa muda ule alizimia, tumuulize kama anaweza kuendelea au la.
Oa, Kwani huo mdoli una mazingira gani babu? Usikute ndani kuna almasi babu, ile mixer dhahabu. Oa, kwani kuna mazingira gani ndani ulivyo jaji jaji?
Mimi mwenyewe sielewi mwanangu, ila alikuwa anautaka kinoma noma. Oya mwanangu, wamenifungia ng'anya pale. Wamebeba mwanangu, wamenipeleka paka pale tulipolitupa lile begi. Tumekwenda pale ule mdoli wameukosa. Au sio bwana? Wakasema sio kesi baridi wewe, kibampa ni pingu sheria we chimba. Mwanangu mimi ile nimechimba. Au sio bwana? Ndo hapa unanikuta hapa, ila wamenigonga kinoma yani mwanangu. Sema nini? Ule mdoli ndo anausaka kinoma yani. Sijui mle ndani kuna nini.
Kazi inaendelea.
Sawa.
Ajali kazini.
Ila fanya kazi kwa utaaluma. Usifanye kazi kisifa kwa sababu una macho ya watu hapa, utakuja kufa vibaya wewe. Sawa, kama kakubali mwenyewe ataendelea kumsaidia tuone kwa mara nyingine itakuwaje. Au unasemaje mjomba?
Jini aliyekuwa kwenye mwili wa binti yenu ana nguvu kubwa sana. Mimi mpaka nashindwa kuelewa.
Sasa ngoja nikuja swali kwanza.
Hapo nyewe tufanye kitu kimoja, mazingira ya kung'ata ng'ata inabidi tupige chini one time moja tukabebea hata zege. Si unaelewa hapo mwenyewe? Oh, habari za kuitwa wezi mimi nishachoka babu. Tuachane nazo babu.
Amini mwanangu. Kwa hilo leo umeongea mwanangu. Katika siku zote uliongea mwanangu, siku zote tunaongea pumba, leo umeongea sahihi.
Hakika
Baridi.
Wewe badala ya kumuona na kumchunguza umegundua na jini gani? Jini yake anaitwa nani?
Nilivyocheka kwenye darubini yangu bado sijamjua.
Wewe ulikuwa na haki ya kuzimishwa wewe. Wewe unamtoa jini hujui jina lake. Haya, ungemtoa jini chokono chokono, angekuchokonoa kwenye macho humo, si ungekuwa chongo wewe. Unatakiwa kumtoa jini huko, jini ushamjua jini huyu jini fulani, namtoa kwa mpogopogo au namtoa kwa nini sijui, kwa kivumbasi. Unaenda kukurupuka ndio mambo kama yale, umezimishwa. Haya, pole.
We, nimekoma. Lakini naenda kujipanga narudi tena.
Wewe nenda kajipange. Chukua vitu vyako vyote, vibuyu, mapembe, sijui kitu gani, kuna ushanga mweusi na ushanga mwekundu unaona kwa waganga. Lakini shanga wewe umekuja hapo, umekuja na kile kibuyu kama mshipa wa mtu. Umekibeba kweli, nikasema kinaweza kusaidia nini hiki? Mwisho wa siku hiki kimetumbuka. Hamna kitu. Haya, si tupo tunasubiri kwa mara nyingine urudi. Lakini leseni ya uganga unayo eh?
Nimeibeba.
Ah, safi. Maana yake usije ukatufia hapa kwa mara ya pili tukaanza kupata kesi. Lakini mtu kama akiwa na leseni kama hiyo haka, tunaambia tu bwana huyu mganga leseni yake hii hapo hiyo. Kafa hapa jini kamzidi. Basi sawa.
Uza kizaza mazinga ombwe kaleta bara mpaka najuta kumuokota kubwa zima na muogopa mauzauza kizaza mazinga ombwe kaleta bara mpaka najuta kumuokota kubwa zima.
Vipi hapo Madosi?
Malizia Madosi MC.
MC. Ah, ndo vile vile. Yaani hapo nyewe unaona hapa umguli kwako wewe. Maana nimekaa mtaani nimechekecha sana, alafu nikasielewi kichwani naona nina feelings kibao, alafu nina losto mpaka basi. Si unajua? Namcheki mtoto tipa kuja kuniambia, "Oh, mimi sina mazingira." Ngona jeshi langu lipo. Kapteni mwanangu Madosi MC. Kwa mguli kwako mimi nina shida mazingira hapa yenyewe nina losto chafu yako.
Sema nini hapa wenyewe mimi za kijambazi au sio? Saizi mimi nauza mazingira kinyamsisi. Kutokana kuna watoto washaniletea mavi nusu ninuke mwanangu. Maisha ya kweli nitaka kuisha ungekuja kusikia story mwanao niko ngome huko. Sasa hivi bali oda mwanangu ring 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 alo nini nakuletea mazingira. Hapa nyola hapo niona au vipi? Nampelekea mwanangu Ngaga Electronic Miomboni Street, yani ndo kaniagiza hapa mazingira ndo nataka kumpelekea nielekeze.
45. Sema ndo vile hapo nyewe umeona mazingira ya kuchomeshana haya.
Ndo kikosi.
Hapa yenyewe juzi tumekaa kijiwe cha Golano watoto wa akili sita, au sio? Hi, huwa kukaa mara ile nakuta watu wametimba mwanangu. Mimi nikapeta na ukali. Sema mwanangu Jeba akawa ameisha, unajua, si unajua ile. Sema mwanangu itikadi hizi hapa ilikuwa namna gani wenyewe wanataka mdoli. Si unaelewa? Kutokana kuna msisteri fulani hivi tuliminya, si unajua?
Mdoli.
Kakulu kuna kibegi ndani mule kuna mdoli, si tukatupa. Afu wenyewe na usaka kichizi. Si unaelewa?
Mdoli?
Nataka mdoli mwanangu.
Au miayusho. Sikia sasa mwanangu Gede Selaga au sio? Hapo wenyewe dakika za mwisho mwanangu mazingira yako kindakanda mwanangu jau. Au vipi? Mimi mwanangu unanikumbusha mbali kinoma mwanangu ma feeling. Mwanangu unanikumbusha mbali niko kipindi hiko na wanangu bali ya faxi mwanangu Mozenga mwanangu Soja Tony Ja mwanangu Nunda ndo tukipindi hiko tunakanda kinda ponda mwanangu. Alafu dakika za mwisho Tukaja kuona dharau mwanangu, ushuzi tu mwanangu, tukaamua kubwaga mazingira hayo au vipi? Sasa hivi usela pesa mwanangu, tafuta hela nini, mbona hadi leo utakamata wachumba, utakamata kila kitu mwanangu. Bora hata leo uuze mazingira kwa kusebenza mwanangu, gede sela gani? Ndivyo hivyo.
Ndo vile vile chafu yangu, zingatie vikali.
Nimekuita huku, kuna tatizo katika hii nyumba yako. Kuna jini mkubwa sana anasumbua, lakini mimi nimeangalia na nimehangaika, nikiendelea kumtibia mwanao kuna tatizo kubwa sana litamtokea. Kwa hiyo inanibidi mimi na wewe twende Kilingeni tukaweke mambo sawa, alafu tutarudi tena.
Nashukuru kwa hilo, kwa kuliona hilo linalosumbua hapa nyumbani kwangu, kwa sababu hata mimi huwa naona mauzauza mengi sana, nashindwa kuelewa ni kitu gani. Kwa hiyo kama umeliona hilo sawa, ila sina kipingamizi na kuondoka na wewe, isipokuwa nipe dakika chache tu niwape taarifa familia yangu.
Sawa.
Selina mwanangu, usijisikie unyonge katika haya anayopitia dada yako Ndime. Hizi ni changamoto tu za maisha na imani yatakwisha, kwa sababu sisi tupo na tunalipambania swala hili kwa nguvu zetu zote. Na kuhusu swala mliloongea wewe na Hadija, Hadija ameniambia yote mlioongea, na sisi tunalifanyia kazi. Na katika hilo hivi sasa mimi nitatoka nafatana na huyu mganga kwenda kilingeni kwake, kwa sababu kuna kazi kubwa sana ya kufanya, na ameniambia kwamba haya mauzauza tunayoyaona hapa nyumbani yote, kuna kitu kibaya sana kipo, tena cha hatari. Sasa lazima mimi nikifanyie mkazo kisije kikatuzuru na sisi wengine. Hivyo basi nawaombeni mkae salama na dada yenu. Lolote litakalotokea msisite kunipigia simu. Sawa mwanangu?
Sawa baba, wewe na safari njema unapoenda.
Asante. Na mimi lolote litakalolipata huko nitakuja kuwaeleza.
Sawa.
Jamani, yule mbona mbele kwa mbele juu kwa juu sijamuelewa inakuisha.
Tumejipa majukumu makubwa. Yule mdoli kuna mtu ameuokota na yupo katika mwili wake. Sisi kazi yetu ni kutengeneza viumbe na kuvisafirisha. Kwa hili mmekosea.
Tunatambua kwa tumekosea na tupo tayari kwa kile utakachotuambia.
Hey, Selina, nimemuona baba yako na mchawi mganga kavaa nguo nyekundu nyekundu hivi kichwani ana vitu vitu vyeusi vyeusi. Ah, mambo hayo. Mambo sasa. Du. Hii ndio imefikia hivyo. Kwa hiyo anaenda kilingeni. Ah!
Katika viumbe ambavyo tumewahi kutengeneza, hiki kiumbe kilikuwa kikubwa, na haya ni majukumu yenu.
Mwongozo wote utakaotupa tutaufanyia kazi, lakini kwa maelekezo yako ni dhahiri kabisa, tukienda kawaida hatutoweza kufanya lolote bila nguvu za giza.
Ni kweli usemayo, bila nguvu za giza hamwezi. Maana yake kuna mganga ameshaingia kati, na huyu mganga tukifanya mchezo inaweza ikawa hatari mpaka kwetu.
Ikizunguka dunia yanabadilika masaa, sa usiku so mchana,